Unaota unakimbizwa na mbwa au wanyama. Kukimbizwa na mbwa, wanyama. Wengine wanasema ng'ombe dume. Ng'ombe dume. Na watu wengi huwa wanashirikisha sana mizimu. Sema nimeota anakimbizwa na ng'ombe dume, ana mapembe kubwa sana. Wengine wanaota wanakimbizwa na wanyama kama mbwa. Ina maana gani? Bwana asifiwe sana. Unavyoota au umeona maono unakimbizwa na mbwa, ina maana gani? Si kama inakusaidia mwana wa Mungu.
Amen.
Wangapi wanasaidiwa? Unajisikia kwamba unatoka mahali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kukimbizwa hiyo ni roho ya uchawi au kutumiwa kichawi bila kujua. Kukimbizwa na mbwa au wanyama. Japo hapo nitaingia deep kidogo ili uweze kuelewa. Bwana asifiwe sana. Unaota umekimbizwa na mbwa au wanyama wakali means ni roho ya kichawi inakufuatilia au unatumika kichawi bila kujua. Hivi mtu ananiambia hivi, "Pastor, mimi sijawahi kuchukua mchawi wala sijui uchawi ukoje. Inakuwaje mimi nitumike kichawi?" Remember, Bible inasema hivi, pepo amtokapo mtu, sema pepo amtokapo mtu.
Pepo amtokapo mtu.
Bible inasema hupitia pasipokuwa na maji. Alafu anaenda anazunguka zunguka, anarudi akikuta nyumba yako bado imefagiliwa vizuri na haina mtu, anachochukua wengine saba wanakaa ndani yako. So unaweza ukawa ulipuki mapepo, wala wewe sio mchawi, lakini kwa namna moja ama nyingine una interruption, una mwingiliano na nguvu za giza. Mimi wanaambiaga watu kule Arusha, kwa mfano, mtu anakutazama unakabwa na nyama, kamuulize, hivi wewe ni mchawi? Kwanza hujui nani amekuangalia, lakini someone wanaendaga sana kwenye sherehe, wanasemaga ile nini inaitwa, unapigwa ni zongo. Zongo ni jicho la mtu limekutazama, nyama ikakaa hapa, atashindwa uangalia wigi lako likapauka, au biashara ulionayo isiyo na wateja kabisa, jicho tu linaweza kukwamisha nyama hapa. Vipi kuhusu business? Na wengi unakuta ni mtu hataki kupitwa, anasema yani huyu kijana amenipita, mimi mzee nimekaa hapa. Jicho tu kaa, maana unaona unapiga ya kwanza haishuki wala haipandi. Bwana asifiwe sana. So kwa namna moja ama nyingine unakuta mtu anatumiwa na nguvu za hata yeye mwenyewe hajui. Ukienda kumuuliza kabisa hajui. I want to tell you. Unaona tuko hapa. Ni mwana wa Mungu aliye hai mzuri sana. Lakini kwa neema ambayo Mungu amenipa naweza nikaweka mkono juu yako, ikaibuka roho ambayo hukuwahi kuijua. Na imetesa maisha yenu kizazi na kizazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Let me tell you, usiogope kulipuka pepo. Furahi kwa sababu unafunguliwa.
Amen.
Na unapona na unaondoka kwenye tatizo ambalo limekuweka kwenye kitanzi for long time.
Amen.
Ngoja niwaambie kitu, hiyo neema iko kwa everyone. Inategemea na level ambayo Mungu amekupa na neema kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie mwenzetu tusichukuliane poa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 So unapoona unakimbizwa na wanyama, tafsiri nyingine ya mnyama mwenye pembe na mkubwa ina maana gani? Pembe ni ufalme. Unapoota unakimbizwa na ng'ombe au mnyama mwenye pembe kubwa, pembe kwa tafsiri ya kibibilia ni ufalme. Alafu ule mwili ni ufalme, ni himaya yenyewe ya ufalme. Okay, labda niseme hivi. Pembe ni mfalme na mwili ni ufalme. Sio kama nimeeleweka? So ni mfalme aliyekaa kwenye ufalme anapambana na wewe. Mfalme aliyekaa kwenye ufalme wa ukoo wenu anapambana na wewe kiuchumi. So unapoota, remember, angalia unapitia situation gani kwenye maisha yako wakati huo.
Unaweza kukuta una fight kwenye ndoa, ukaota unapambana na ling'ombe lina pembe kubwa. Jua kabisa kwamba ufalme au mizimu ya pale ndio inayopambana na wewe. So shughulika na level ya kifalme iliyokaa kwenye ndoa yako au biashara yako au mahusiano yako au afya yako. Si kama naeleweka? Bible nasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, ila ni katika ulimwengu wa roho, juu ya falme na wenye mamlaka na wakuu wa giza hili. So that means wale ni wafalme waliopewa mandate au uwezo wa kukaa eneo fulani na kumiliki. Remember katika Isaya 6 Bible nasema alipokufa mfalme Uzia, mimi Isaya nalimuona Bwana. Remember Isaya alikuwa ni nabii wa Bwana. Si kama naeleweka? Tena nabii mkubwa, lakini alizuiliwa na mfalme Uzia. So unaweza ukawa mahali unafanya business, kila ukilala unaota unapambana na vitu fulani. Jua kuna mfalme Uzia amekaa mahali. Unafaa uende katika ulimwengu wa roho na uvae mamlaka za kifalme, maana Bible nasema sisi ni makuhani na wafalme mbele za Bwana. So unapoomba usiende kama kuhani, nenda kama mfalme, maana unayepambana naye ni mfalme. Na ukikaa kwenye nafasi ya kiti cha ufalme, uwe na uhakika anayetawala juu yako atakuwa chini yako. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameokoka wanapambana vita, lakini maombi yao ni ya kikuhani. Wana hakika hiyo vita utashinda. Maana kuhani maana yake nini? Ni mpatanishi. Anapeleka hoja mbele za Bwana. Anayesimama kwa niaba ya ni mtu wa kati, kati ya mwanadamu na Mungu. So anasikiliza, anapeleka, anapokea, anarudisha. Huyo ni kuhani. Mfalme ana mamlaka, authority. Neno lake ni sheria. Unajua ni bora ukutane na rais lakini usikutane na mfalme. Maana mfalme ana nguvu kuliko rais yote. Wafalme hawana mwisho wa kutawala, ila rais ana mwisho. Si kama ninaeleweka? So unaweza ukawa mfalme kwenye familia yenu, na unaweza ukawa mfalme kwenye mkoa wako, imradi tuwe na knowledge ya kupambana na principality, mtawala wa eneo unalokaa. Si kama naeleweka? Umeokoka sio kwamba maombi yako yasikiki, ila huna ufahamu wa namna ya kupigana na adui aliye juu yako. Siku moja nitakufundisha mmiliki anayekumiliki ili uweze kupata baraka zako. Bwana asifiwe sana. Mimi haya maombi nimeyafanya, mwana wa Mungu. Ilikuwa mwaka juzi kama sikosei. Napenda kutoa mfano. Nilikuwa Arusha. Mungu aliponipa ufunuo wa kuweza kuomba kwa ajili ya kumiliki anayenimiliki ili niweze kupata breakthrough kwenye utumishi. Nilikuwa naamka saa 8 usiku. Naenda mjini. Mimi nakaa, kuna watu wanafahamu Ngulelo. Wangapi wanafahamu Ngulelo Arusha? So natoka Ngulelo na gari nafika roundabout za mjini. Pale mjini kuna roundabout kama 6 kama sikosei au 5. Kwa hiyo nikaanza, nikavua viatu. Nikachukua 99 nikawa napaka miguu yangu. Nazunguka zile roundabout mara 7 kwa siku. Kila roundabout moja nazunguka mara 7 kwa siku ndani ya siku 7, muda wa siku 40. Kuvunja madhabahu na wafalme walio juu wanaozuia kusudi la Mungu lililoko ndani yangu lisitimie. Sitaki kuambia kilichotokea, maana kuna watu hapa wataenda kuangalia sasa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanatuangalia. Bwana asifiwe sana. So kuna namna lazima upate elimu. Hebu mwambie mwenzio elimu. Elimu. Ufahamu, maana Bible inasema watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni nini? Neno la Bwana. Na kwenye neno la Mungu ndo tunapata ufunuo wa namna ya kutoka kwenye vifungo na vita tunapopigana navyo. So you supposed to know. Kama mimi sina maarifa ya kiungu, siwezi kukupa maarifa ya kiungu. Jiulize kiongozi wako anakusaidia vipi kukua kiroho. Yule unayemtazama usiku na mchana, I want to tell you, anakusaidia vipi kutoka kwenye kifungo kilichokamata? Sio wewe tu, kuanzia babu wa babu yako, na leo wewe mwenyewe unaishi kwenye maisha ya namna gani?
Na umeomba mara ngapi na bado uko kwenye kifungo. So that means kuna namna maarifa ya kiroho hayako eneo unalokaa. Ndio maana nikakwambia Mungu yuko everywhere, lakini hazungumzi kila mahali. Si kama naeleweka? Amen. Sina mpango wa kufundisha hivi, lakini nasikia anointing iko juu yangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu anapaswa kutoka kwenye kifungo fulani jioni ya leo. Kwenye gereza fulani jioni ya leo. Lakini cha kwanza, kubali kupata maarifa ya kiungu. Maana maarifa ya kiungu ndio yanakutoa gerezani na kuleta kwenye nuru. Bible inasema alipo Roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Uhuru, uhuru wa nini? Mbali na magonjwa, mbali na desturi, mbali na kila kinachokutenga na uwepo wa Bwana. Chochote kinachokutenga na uwepo wa Bwana ni kifungo. Kikatae katika jina la Yesu. Angapi amenielewa?
Amen.
Ukiona au ukiota kunguru anakuangalia. Kunguru, wangapi wanafahamu kunguru? Kunguru, wangapi wanafahamu kunguru? Mwambie mwenzako amka kwenye usingizi. Kuna watu nawavumilia muda sio mrefu, kuna dozi itapita. I can see something somewhere. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua hata kusikia neno la Mungu inahitaji neema. Mimi nakwambia kwa ndio maana ukija hapo kwenye maombi before tujaanza neno la Mungu, omba, jikung'ute, jiondoe manzohora. Bwana asifiwe sana. Kila uzito, kila wingu hakikisha linaondoka, ndio kupenya. Haiwezekani uko hapa. Mwana wa Mungu, sio kwamba sijasoma, nimesoma eti. Lakini kuna mahali inabidi nijitoe ufahamu ili nipake vile vya sirini. Ukija na desturi yako mbele za Bwana na ufahamu wako mbele, utaondoka patupu. Na utasema watumishi wa Mungu hawana nguvu za Mungu. Tunazo. Zimejaa everywhere mpaka kwenye kucha. Lakini ni wewe utayari wako wa kupokea.